Kwa ni jukumu la TANESCO na mkurugenzi kukaa pamoja, na kama hatukuwahi kufanya hivyo mwanzoni, tunapokwenda kwenye bajeti, kaeni pamoja, idara hizi serikalini ziwasiliane. Leo tunazungumza mifumo isomane, na ninyi hapa msomane. Kwa mkurugenzi akianza kujenga shule anahitaji umeme, wasomane na TANESCO. Ili tunapoanza mipango kwamba tutapeleka umeme, na anza tunapeleka shule, anza mipango ya kupeleka umeme kwa pamoja. Anza mipango ya kupeleka hapa maji, tutafanyaje maji? Nitawapa mfano mmoja. Kwenye shule tunayojenga leo pale Lupa Sekondari, fedha zimekuja mwezi wa 5, mwezi wa 6 mwishoni. Leo tuko mwezi wa ngapi? Wa 11. Hatujanyanyua hata bomba. Na sasa hivi kuna factor moja pale inasumbua maji. RUWASA hapa walikuwa na mitambo inachimba visima kule. Kwa hiyo tukikaa tunaweza tukatazama kwamba tunafanya nini pale tupeleke maji. Tukiweza kupata fedha ya kununua kiwanja, hivi tutakuwa tunaweza tukashindwa kupata fedha ya kuweka kuchimba kisima pale. Hata kama hata sambaa kwa kiasi yatakuwepo pale atoka pale, basi tutayakinga pale hata kisima cha kwangu. Tofauti na hapo ujenzi utakuwa ni shida, na wanafunzi wakirudi pale, kwa sababu wanatoka mbali, tutahitaji wanafunzi wakae pale, hakuna maji, tatizo. Tuanze kuona hizi idara ambavyo zinaweza kutengeneza mekanizmu ya kuwasiliana. Mnaweza hata mkawa na group la WhatsApp basi la mkurugenzi, RUWASA, TANESCO, TARURA, idara ambazo zinashirikiana kutengeneza mfumo mzima. Hapo tu mnatupia manager, hapa kuna moja mbili tatu, hapa kuna moja mbili tatu, mfumo wenu ule. Lakini hizi ofisi haziko mbali mbali sana, mnaweza mkatembeleana mkakaa pamoja. Hii nafikiri niliraise kwenye mjadala fulani hapa, lakini mimi naitolea maelekezo hapo kwamba hizi taasisi zisomane, ziwasiliane, zipange pamoja. Mambo mengine ni ya kibajeti, mkipanga mnapoanza mwezi wa 3, si mwezi wa 12 tunaanza mipango ya bajeti, mna layout. Kwa sababu TANESCO anatakiwa kuwalisha, RUWASA anatakiwa kuwahudumia, anatakiwa kuhudumia, inawezekana. Eneo nyeti sana ni mapato. Serikali inahitaji mapato. Na sisi tuendelee kumkumbusha mkurugenzi na timu yake ya mapato. Trend iliyopo sasa hivi ninyi mnaiona. It's not promising. Kwa lazima tena turudi kukaa chini kuona ni wapi tunaweza kuwa na mapato yanaweza kuongezea kipato. Tunategemea mazao, lakini inawezekana mazao haya sasa hivi hatuyaoni, ndio msemo wetu, hatujui yanakoishia. Lakini je, kitaalamu wale wachumi wale tumeweka mekanizmu gani ya kuya monitor haya mazao? Hatuna masoko ya mazao, na hivyo tunataka tuone mpunga, hatuuoni. Tunataka tuone mahindi, hatuyaoni yako wapi. Na tuitaka tuyaone wapi? Barabarani, yakipita kwenye mageti. Nini ambacho tumekifanya ili mazao haya tuyaone kiurahisi, alafu tupate kodi yetu yanapotoka? Kwa sababu wakati mwingine kule barabarani, walioko barabarani wanakuwa wametoboka. Yaani wametoboka, yanawapita. Si kwamba wayaoni, ila yanawapita. Hivi kama yako tu Tanganyika na yakwenda, iwe mchele iwe unga, lazima upite tu. Tumeweka mageti.
Sasa kama walio kwenye mageti wametoboka, hatuwezi kuyaona. Sasa kama hiyo inatupa mechanism ambayo hatuwezi kuyapata, lazima tukae kama wataalamu, tunafanya nini? Masoko yetu hapa sisi hatuna masoko rasmi. Tunao yaliyosambaa ambayo you cannot realize kwamba hapa kuna mahindi yamewekwa, hapa kuna mahindi yamewekwa, hapa kuna nini yamewekwa, bado hatuna. Wataalamu wanaweza wakakaa wakafikiria namna